Among is these questions that I had for your reactions. Okay, if you are the CS of art, not just even you, if you are the CS of arts and culture for one week, what is one thing that you'd fix?
Siwezi kuwa CS wa culture mimi. Hakuna.
Youth.
Sina idea huko.
See, you are, but music-wise, according to the music industry, what's the one thing that they need to fix? Because they also have a hand in this and they do have resources.
Wase wajitume tu, hakuna kitu inafaa kuchenjiwa.
Nothing is supposed to be changed.
Wase wajitume tu.
Okay. Yeah, nasema.
Mimi
Na wase wasapotiane. That's the only thing that's supposed to change.
though on that, let's just learn the art of kwambia beshte yetu, ona sikia. Wewe ni msanii na sijakataa unaimbanga.
Unaimba ufala.
Wewe usiniimbie, usinitumie ufala ati nikusupport. Sikia, mimi nitakushoka unaimba upuzi bwana. Sasa wewe ukuja uwezi kawa ati nauza maziwa, nitakushow unaimba upuzi.
I think like tuki come up sasa, that's why I was telling you, hiyo artist, hiyo nini ya high school.
Mm-hmm. Mm.
Unajua high school is vibing nini nini, so msee akitoka nje pia anataka ajaribu the hiyo vibing ya high school.
Vibe, yeah. Mm-hmm.
Yeah, then akitoka nje ana realize by the Kenya naimba ni ufala, kumbe huku shuleni nilikuwa napimwa.
Mm. For me, I feel like there should be more resources put into music, arts, in terms of our education.
Resources ka gani?
You know, they were also part of our curriculum, and then at some point they were dropped. Yeah, so I feel like they should be, but then more resource should be put into that.
But bado ziko though, wanajaribu ku revive.
Yeah, honestly, because here's the thing. I can give you an example of someone who I know was really good music-wise or at plays and whatever. And if she would excel in that talent, it also gives her a lot of confidence when it comes to class and other things. So that, I feel like we should put more resources in that, in teachers, pushing more of that kind of content and pushing also students, because there's so many competitions for those things, but we don't get to participate on a global scale.
I think okay, sasa kama hiyo ndio sasa unaona kama like ni kama tu pia kama tu country yetu Kenya. Unaona that's why wazungu wanaweza kuja kuweka international schools in Kenya because they know walitufunga already. Education ilikuja kutufunga.
Oh, like our system yetu yenye tuko nayo, the 844 system.
System yetu ililetwa kutufunga.
Mimi sipendi wazungu bwana.
Like we can't think outside it 844. Na ndo kenye imetie wazazi wetu. That's why unaona iki grow up
Unaambiwanga, acha kuimba imba, go and study.
hakuna usanii inaweza kusaidia nini nini. Exactly, because tulikuwa naweza sema compound kwa 844.
Yeah. So a mindset.
Like tumewekwa tuwezi fikiria nje ya 844.
Even education-wise, I feel like 844 is a system that dumbs down kids.
So ndio hata education ichange, ita take time. Lazima sisi to grow, tuanze kuoccupy this hizo seats za nini, za principals, deputy principal.
We need to change.
Huwezi expect principal mwenye ako 60, 65, 70 aweke mziki za ujinga shule.
I agree. Yeah. Also, a fun fact, you see, when we have a minister of youth and all that, it's never someone who is in his youth. It's some 50, 60-year-old guy. I feel like that's such...
Exactly.
Bana uzee
That's why niliona mahali ni Ruto alikuwa anasema ama ni nani alikuwa anasema ati nani aende CS wa education, Babu Owino, and I was feeling by the anafaa think about that, inaweza saidia.
Yeah. Nani? Okay, I don't know about him becoming CS of education.
bana, one thing I know, one thing I know, uzee is overrated.
Yeah. Yeah, just because you're old doesn't mean you're wise.
Just because you are old,
So people wase wanajua you're wise.
doesn't mean that you are wise. Wewe ni mjinga tu kama sisi.
Kuna mtu ni mzee na ni mjinga tu.
You don't feel like it's our African culture that puts so much emphasis on older people?
Tukubali with time.
I understand that we need to respect them and we need to protect them and take care of them. But then at some point, I feel like, hey, just because you're old, you don't have to disrespect me or
Bana mimi
Yeah.
belittle me. And I feel like there's a lot of that, especially when it comes to the industry and the political class.
Yeah.
Yeah.
ukiniapproach vibaya nitakuwekelea mauppercut mwingine hapo ukotwe mbali wewe. Kuja pole pole wewe pia mimi.
But sasa pia kuna vitu tu zingine hauwezi eka someone young.
You need someone with a bit of experience.
Let's say okay, for now mimi si feel kama okay, Babu Owino anafaa kurun for presidency at this age.
Same thing. I feel like he should run for governor first.
Then hata akae two terms hapo Nairobi if atapata.
Babu Nyang, unaenda Babu Nyang.
But mimi
Not yet.
Lakini babu ndio babu atasumbua.
na feel atapata though. But if anaweza in later years,
Okay, in terms of...
I think he'll do it.
Anafaa kuvie for presidency in later years, sio sahi.
Babu atasumbua.
Wase waache kumpatia hiyo pressure ya ati saa hii tunakutaka president
Babu.
Yeah.
nini. Inaenda hata tusaidia venye anafaa kuwa anatusaidia if atakuwa president wetu huko mbele.
Let's see how he performs being a governor.
In a govern, exactly, yeah.
Yeah, it should go in stages.
Hamtaki kijana wa
Okay, in terms of like support, yeah.
So that's why nakuambia hao wasee wakitolewa na Ruto akitolewa, hakuna mtu anaweza ingizwa seat.
Well, 2027 is not there.
Tukue tu realistic.
Yaani nyinyi mmesema hamtaki kijana wa dimples, kijana wa dimples na billboards.
Tukue tu. Nani?
At
Huyu ni nani?
Kijana wa dimples.
Sakaja ama nani?
Ah, mimi naita mzee kijana.
billboards, see, billboards, it's a lie. Apparently, if you go to his constituency and you want to put up a billboard, you need to pay something to him.
Huyu ni nani?
Alai, Robert Alai.
Oh.
Yeah.
Ah, kwani pia kuna dimples?
There was something like that. No. Si ndo anaitangwa, si ndo mtu wa billboards and all that. You said billboards and I thought of him.
Ama unasema nani?
Kijana dimples ni Sakaja.
Dimples si Sakaja.
Sakaja baki tu nini bado.
I no, me feel like we need someone different. We need someone who does something. Good Lord.
Itakuwa ngumu. We need someone but tukue logic.
Yeah, Nairobi is dirty.
We need someone, yeah, but tukue logic. Tukue logic. Kutoa Sakaja kwa kiti itakuwa
You guys will not elect the people who there's this guy called Irungu. He was a former PS. He also wants to run for Nairobi governor.
Governor.
Yeah, the gubernatorial seat.
Au sasa hata ni others. Au hawezi pata hata less than 20% votes.
Only others. Damn.
Au ni others. Wenye hapo run kubwa ni Sakaja na Babu Owino.
And why won't Sifuna run then?
Babu kwa sababu
Sifuna hafai kuwa hata na run for nini.
aziaweza yeye ni beshte nani?
Sifuna abaki tu kwa Sifuna, if those guys can, anafaa kukua abaki tu hapo SG wa nini ODM.
Sifuna ni hatari.
Okay, anyway, let's bring the conversation back to home.
For now.
So, when you decided to become an artist and start rapping, what were your family's reaction? Did they give you support?
Mama, okay, my first song kama ya class 8 mamangu ndiye alinilipia.
Damn, that's good.
Yeah, cause ilikuwa gospel.
Eh?
Oh, so she was like, yay.
But ni gospel, ni gospel ingine moto sana.
Akasema amerudi kanisa.
I think it's
Do you have it on your YouTube? So you'll plug that before we finish.
inaitwa Uko Kanani, if msee anaweza enda tafute.
Okay.
Inaitwa Uko Kanani. Like
Ulitoa year gani? Ukiwa class 8? Hiyo time gospel ilikuwa imeshika kina Hope Kid.
kitambo. Hiyo maenzi bro.
Oh yeah, your time when Willy Paul alikuwa with his dance.
Hey. Willy Pose.
Exactly, salama salama
Yeah.
Willy Pose.
huko.
Hey! Kijana tama kijana alikuwa msafi.
Yeah, but honestly, I feel like Willy Paul is really talented. He is.
Pose is the, I think, one of the talented artists.
But then, didn't you see how Bahati started singing and he was good?
But acting local.
Then slowly it shifted.
Bahati sahi haimbi.
Bati ba.
Yeah, like he became something completely different.
Bahati is entertaining. Bahati is looking for money.
Yeah, he's entertaining.
He's not,
But ni businessman.
And they're very good at entertaining, by the way. They're very good at entertaining.
He's a businessman.
Na napenda. That's why I told you, mi nikiweza pata hiyo nini kidogo ya Bahati. Wa, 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 wa.
You're going to run with it.
Vibaya sana. Yeye hata haitumii vizuri.
But then see, like, hey, yo, he does some really wild stunts to, yeah, he does really wild things.
Yeye hata atumii vizuri, atumii. Yeye ati anatumia hivi watu wanaongea na nyamaza anaacha.
Anavaa tu anavaa thong.
Mimi mkiongea hivyo ndo ta.
Okay, now, here's the scene. He wore a thong. Okay.
Sasa huyu pia anataka kuvaa thong.
Ume,
Hiyo thong na hizi. Like hiyo ya ngoma.
those are his stunts by the these days, those are his
Oh,
Hiyo ya ngoma, kama hiyo ngoma chafu hiyo.
stunts.
mimi oh seti. Aziza seti zilikuwa ni muongee ndio atoe tena gospel. But ni mtu wise.
Ni mjanja.
That nigga is wise.
No, I don't think he's dumb. At no point did I ever say he's dumb.
Unaona?
I don't think so.
Hata hiyo story na thong. It takes
Like women's dressing.
Lakini ilikuwa ni thong ya bibi yake, si ndio?
Eric Omondi
nani?
Yeye ilikuwa ni thong ya bibi yake.
did the same thing.
Zile ni thong yake tu alitengenezewa.
Sasa yeye yani sasa yeye ametoka tu kwa thong.
Fundi ni mmoja bro.
Bolo.
Okay.
Bolo, yani bolo sasa anashona na thong.
Anyway.
Fundi ni mmoja.
But they also Bolo, okay, me I don't get his, okay, sawa, Fundi is whatever,
Fundi ni
Hey, hey, hey.
whatever.
mjamo.
Hey, fundi hata mimi nishonee thong basi.
Fundi ni mjamo man.
Okay, so I feel like we need to wind up. But before we end up, things that what will you give? What advice will you give a 17-year-old in the hood who wants to start rapping and doesn't know where to begin?
Wa.
Yeah, what would you give advice to your old 17 self?
Sija.
What would you try and say to yourself?
Common sense.
Oh, to myself, to my 17 self.
Yeah. Yeah. Just say it.
17 years nilikuwa wapi manze?
16, 17, you're in high school.
Kuandika love letter.
16, 15.
Manze, hiyo sasa hata hiyo hata love letter kweli. Hiyo nilikuwa nimetoka, hiyo sasa life inanipiga Kisumu vibaya sana. Hiyo mzae ametu left.
So just
Tumebaki na mokoro, nimetoka Otieno Yo boarding school, nimerudi day school.
Ai! Ulikuwa tena hiyo.
Eh.
Mimi sasa nilikuwa naishi hapo at times nilikuwa nakaa hapo Rabur police station.
Eh.
Hapo jana alikuwa anavuta bangi na kupiga, ndio maana oh, nishajua route sasa.
Eh, ukaa.
Okay, sawa, sawa, sawa.
Nishajua route za hizi vitu sasa.
What?
So a 17-year-old self of mine.
Uh-huh.
See, okay, I can't, mimi siwezi ji advise my 17-year-old self, na pia siwezi advise 17-year-old mwenye atanisikia, any rapper.
Mm.
But kenye naweza sema, juu sijafika hiyo, hata mi sijafika.
Mm-hmm.
Unaona, so I feel sijafika hiyo age ya ama hiyo stage yenye naweza nianze kuambia wase, unajua by the way fanya hivi, juu hata mimi hizo vitu zenye nataka maybe nitawaambia as in they don't work out for me.
You can sit down and tell someone what to do. Yeah. Okay.
Una get? So hakuna haja niwaambie ati fanya hii, na una, so
Yeah. Okay, I get that.
Raila
yeah.
That's fine. That's okay.
alisema don't use anyone's advice.
Yeah.
Sasa kwa mwenye anasikia vibaya, kwa mtu mwenye anataka advice, kama unafeel maisha ni ngumu, we kufa tu.
Maisha ni ngumu kwa kila
You
Kufa tu.
msee.
know.
Maisha ni ngumu kila we kufa.
Kwa kila msee tu.
Sasa sisi tutadu, sasa tutadu.
Okay. Anyway, so finally, what should people expect from you next? Any new music, shows, project dropping soon? I know you have a music. I don't know if it's a music video. You have a song that's dropping today.
Kuna music video yenye imedrop, isha drop.
Yeah.
Yeah, inaitwa Woland.
Yeah, I feel like we're going to tag your socials and your YouTube on the description.
Yeah.
We're going to do that so that guys can actually just click on the link, check out his music, engage and all that. So yeah.
Nataka kitoa
Any parting shot? You want to give people a verse? What do you want to do?
Kuna hiyo Woland imedrop.
na nadai kutoa hiyo vida.
All right.
Video yake imedrop.
Nikuja ni shake majegi ya
Uh-huh.
Imedrop le
oh, ushatoa? Oh, nikuja kush.
video yake imedrop leo.
Mm.
Inaitwa Woland, iko kila mahali, iko Spotify, Boomplay, everywhere you can think of kuangalia ngoma.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah, iko everywhere.
Na si tafadhali, enda utafute.
Yes, and help us to link us to Nani, what's his name?
Na inaenda nani?
Flaco.
Flaco. I'll give you, I'll connect, I can connect you na yeye ama naweza connect na manager wake.
Yeah, I'm a huge fan. Definitely. No problem.
Yeah, but maybe working na manager wake itakuwa rahisi. Jimmy, working with Jimmy is easier than working na Flaco direct.
Okay. Okay, sawa sawa.
Flaco na direct, because Jimmy ndiye anaambiaga Flaco, yo amka tuende man.
Okay.
Yeah. So I guess maybe Jimmy ndo is.
But I saw your music. He's actually quite good. So I feel like we should support local talent. And yeah, we should.
Bana, you are not local. Bana, Luos are never local.
What are Luos?
Luos are international nini? Bana, my friend, don't downgrade her.
We support international.
International.
So yeah, iko kila mahali. I go by the Wayne, I go by the name Wayne G.
I go by the way.
I go by the name Wayne G on all platforms.
G, uh-huh.
YouTube, Spotify, everywhere. Na hiyo doba inaenda nipe doba mini flows bila koma, around hii mtanikoma koma mbuku mtanisoma, boom, mi ndo caretaker shakahola mtanihola kwa menji utanihala.
Ay, ay, ay.
Ganja man para panda ishanipiga chenga, niko standby njia pana damu ishaniganda kwa miguu, niko Kenya na ngeuza na dai yako Uganda, fuck off bitch, hapa mi nitakuteka.
La, la, go, go. Go, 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 boom, ba, go, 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 hey, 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 hey.
Strength things niko best daily, niko bang bang school bella ring ninja kashikisha band siwezi tense, niko high rate tushafikaga highway, ngurumisha ndai kama manita zo savo, nishaomoka na sicho cha funga domo, very soon kuchachisha oji ndani ya Lambo, ndani ya hii arena mindo bigi songa kando, napigisho shuruki kanjo ndani ya soko, mission bado jamo mina sonko kuroro, hao wengine si ni obvious nje ndani ni mapoko, guji wa mamali hao wengine si ni loko.
Lal, ah, la, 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 lal, mi lal, omiyo kecho kaya ndoje
Thank you. Iko
Hey,
gode maro.
out, iko outside.
Hey.
okay.
Yaani mnakata before niweke verse yangu.
Ah.
Ni drop verse yangu.
Iko outside.
Ange nini? Hey, ingekuwa hatari.
But anyway, you know what? Thank you so much for being with us during this episode. I hope you can go click on the link and check out his video. And that's it for this episode. See you on the next one.
Na si tafadhali tafuta hiyo kitu na utafute hiyo jina Wayne G.
Bye.
Oh, nini hapa?
Yay. Hey, that was fire.
Useless.
That was good. That was good. That was good.
Wanatusi mafans.
That was good. Unaweza fikiria waliandika hiyo music na huyu walikuwa pamoja.
Ah. But then nilikuwa na flow na hiyo ngoma ni kama mimi ndo.
But anyway, yeah, that was fire. I hope this will not be your last interview. You're going to come because we're also growing.
Yeah, definitely.
Yeah, it will be good. Yeah. So as soon as we're dropping the thing, we're going to tag you on IG, TikTok. Yo, nani?
Siko TikTok though.
TikTok. TikTok account, yeah.
Hayuko TikTok, wanaume wakwangi TikTok.
Siko TikTok though.